Lakini wako wengine, hawa ni binti zetu, madada na baadhi ya wake zetu, huenda hasa hospitalini kwa maksudi, mimba ishakuwa tumboni na hakuna madhara yoyote, wakenda toa zile mimba. Wako watu chungu mzima wanatoa mimba siku hizi. Mimba zinatolewa kwa nini? Khashyata imlaqin. Mume wangu alinambia nikibeba mimba hapa ndio tuta sababu ya kuachana. Sasa nimebeba mimba, na wa kwanza kujua ana mimba huwa ni yule mama, wala sio baba. We baba huwezi kujua kama kuna mimba ndani mpaka usubiri alama na matokeo na kuambiwa, lakini yule mama atajua mwanzo. Akishatangulia kujua na umemuagania talaka, upesi hospitali, anakwenda kuitoa ile mimba. Anatoa mimba kuogopa ufakiri. Mimba zinatolewa mno, na kuna vidaktari humu vichochoroni wamekaa kazi yao hiyo tu. Wako madaktari hao, yani yeye ndo ametakhasas na kazi ya kutoa mimba za watu. La taktulu auladakum khashyata imlaqin, wacheni kuua watu. Hizi ni baadhi ya njia za kuua waziwazi waziwazi. Zamani huko zama za jahilia ilikuwa ni aibu kuzaa mtoto wa kike. Katika family mtoto wa kike ni aibu, na akizaliwa mtoto wa kike hukumu yake ni kwenda kuzikwa akiwa hai. Akiwa hai inabidi afukiwe chini. Hakadha karrara Allahu almadda, anakwenda kufikia. Idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhimun yatawara minan nasi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Waliwazika watu wakiwa hai. Hizo zama zimekuja sasa za watu kuuliwa.